Wakati unapokuja kusoma, yanuie yafuatayo. Moja, antarfa aljahla an nafsik, kwamba mimi nakwenda kusoma ili nijiondoshe ujinga, kwa sababu dini hii sio ya watu wajinga. Nasoma kuondosha ujinga, nia yako iwe hiyo. Nikishaondosha ujinga, an a'budallaha ala basira, ili nipate kumwabudu Mola wangu kwa elimu. Yani nisiwe mjinga mjinga, nisiwe mtu unafanya kwa kubahatisha bahatisha. Leo hii watazameni watu misikitini, misikiti imejaa hivi, lakini tazama watu wanavyosali. Utadhani hii swala kila mtu ana staili yake, huyu anafanya hivi, huyu anafanya vile. Maskini unamtazama mtu sasa, huyu kapoteza muda wake, alafu hapa hana anachoamulia kwa sababu hajui, na sababu ya kutokujua haipo. Hakuna pepo ya mtu mjinga, na kwa Allah hakuna hoja itakayokubaliwa kwamba ya Rabbi mimi sikujua. Kwa hiyo katika malengo yako wakati unasoma, uondoshe ujinga katika nafsi yako, umwabudu Allah kwa ujuzi. Ukisimama kuswali ujue kwamba hivi ninavyosali ndivyo. Ibakie tu kitu kimoja, kabul. Je, imekubaliwa? Hiyo muachie Allah, kwa sababu tukiswali hakuna hata mmoja anaweza kasema alhamdulillah, mimi swala yangu ya leo imekubaliwa. Tunasema imeswihi. Kukubali Allah ndo anajua, kwa sababu Allah ana vigezo vyake. Jambo la tatu, wakati unapotoka nyumbani unakuja kusoma, weka nia kwamba huku kutoka kwako na kutafuta kwako elimu kukukurubishe karibu na Allah. Yani tujalie kama mtu anakuuliza maswali, kwa nini unaenda kusoma? Mwambie mimi naenda kusoma ili niwe karibu na Mola wangu. Naenda kusoma ili niwe na uhakika na ibada zangu. Naenda kusoma ili nimwabudu Allah kwa ujuzi na elimu. Jambo jengine, nasoma ili elimu inizidishie uchamungu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika si vinginevyo wale wanaomuogopa Allah kikweli katika waja wake ni akina nani? Alulama, wenye elimu, wenye maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio wanamuogopa Allah.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.